Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba Mwenyezi, tuko mbele yako siku hii ya Jumamosi, siku ya kukumbuka Bikira Maria alipotuzalia mkombozi wetu Yesu Kristo. Tunamwomba mama wetu aweze kutuombea kwa mwanaye huko mbinguni. Baba Mwenyezi, tunajikabidhi mikononi mwako siku hii ya leo, utembee na sisi. Mipango yote ambayo tumepanga ya leo, tunakuomba uweze kuibariki na kuitakasa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa, mahali popote upo, Mwenyezi Mungu anakukaribisha kwa tafakari hii ya leo Jumamosi, wiki hii ya Octave ya Pasaka. Na tunaanza kwa kusikiliza neno la Mungu ambalo neno la Mungu tunalisoma kutoka Marko 16 mstari wa 9 hadi 15. Marko 16 mstari wa 9 hadi 15. Na ninasoma: Yesu alipofufuka mapema Jumapili, alijionyesha kwanza kwa Maria Magdalena ambaye Yesu alikuwa amemtoa pepo wabaya 7. Maria Magdalena akaenda akawajulisha wale waliokuwa pamoja na Yesu, na wakati huo walikuwa wanaomboleza na kulia. Lakini waliposikia ya kwamba Yesu yu hai na kwamba Maria Magdalena amemuona, hawakuamini. Baadaye Yesu aliwatokea wanafunzi wawili akiwa na sura nyingine. Wanafunzi hao walikuwa wanakwenda shambani. Nao pia wakaenda wakaambia wenzao. Hata hivyo hawakuamini. Mwishowe Yesu aliwatokea wanafunzi 11 walipokuwa pamoja mezani. Akawakemea sana kwa sababu ya kutokuamini kwao na ukaidi wao, maana hawakuamini wale waliokuwa wamemuona baada ya kufufuka. Basi akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa kila mtu. Neno la Mungu. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa Mkristu, Injili hii ya leo inatu neno ambalo limerudiwa ni kutoamini, kutoamini kwa mitume. Na unaposoma somo leo la somo la kwanza ambalo tumelisoma katika misa, tunasikia jinsi Petro na Yohane walivyokuwa wana imani kubwa. Hawa ambao hawakumwamini Kristo. Tunasikia katika Acts of the Apostles jinsi walivyokuwa na imani kubwa. Na walihubiria watu wengi, watu wengi wakaokoka, waliponya mpaka yule mtu tulisikia anaitwa alikuwa kiwete, na watu wengi waliwafuata kwa sababu imani yao ilikuwa ni thabiti kabisa. Na hata wakashikwa, na waliposhikwa walikuwa wanataka kuuawa, lakini watu wa serikali waliogopa kwa sababu ya umati ya watu ambao walikuwa wanawafuata. Lakini tunaona kinyume na Injili ya leo na yale matukio yaliyotokea baada ya ufufuko wa Yesu na baada ya mitume kupata Roho Mtakatifu. Inaonekana hapa hawa mitume bado hawajapata Roho Mtakatifu. Lakini kwa Acts of the Apostles tunasikia kazi kubwa hawa wamefanya. Na Petro amesema haogopi. Haogopi mtu na ataendelea kuhubiri neno bila uoga wowote. Na hivyo ni kumaanisha aliweza kufuata yale maneno ya Yesu, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa kila mtu. Haya maneno ya Yesu yameweza kutekelezwa katika hii kitabu cha The Acts of the Apostles ambacho tumekuwa tukisoma wakati huu na tutasoma mpaka wakati wa Pasaka. Injili ya leo tumesikia summary ya yale mambo yaliyotokea wakati Yesu alipofufuka. Wale watu wote Yesu alipofufuka alikutana nao. Yesu aliwatuma kina mama, nendeni muambie mitume nimefufuka, siko kaburini. Petro alifanya nini walipoambiwa hivyo? Alikimbia mbio na Yohane kwenda kuona, na wameambiwa hapa na mama hayuko kaburini, amefufuka. Hawakuamini. Wale wawili ambao walikuwa naenda Emmaus walipoleta habari hawakuamini.
Mpaka leo tunasikia bado hajaamini. Na ndio Yesu tunasikia amefufuka, amewakuta hawa wa jamaa, hawa mitume, akawakuta wenyewe sasa, na akawaambia, mnakumbuka akisema amani iwe kwenu. Sasa amejionyesha kwao na tunasikia na wakemea. Akawakemea sana kwa sababu ya kutokuamini kwao. They were not believing, kwamba walipoambiwa hakuamini. Na ndio Yesu aliwakemea, akakasirika na hao kwa kutokuamini kwao. Imani yao ilikuwa bado ni mbali, bado walikuwa na fikira za kibinadamu kama tulivyoona jana. Mpendwa Mkristo, wewe na mimi ni kama hawa mitume. Mara nyingi imani yetu ni kidogo, hatuamini chochote. Tunasikia Yesu anafanya miujiza, Yesu anafanya mambo makubwa, lakini bado sisi mara nyingi tunataka kujionea, na tulisema juzi, tunataka kuona na macho yetu, tunataka kuguza na mikono yetu, tunataka hata kuonja na ulimi wetu. Sisi wanadamu ni watu ambao tunataka kupata experience, sense, experience ya senses. Lakini Yesu hakutaka hivyo. Alitaka imani thabiti, imani ambayo inatokana na moyo. Ndio sasa sisi kanisa hapa tumepewa wajibu. Na ndio Yesu aliwatuma hawa 12 akawaambia nendeni. Hiyo imani ambayo waliweza kupata, alitaka waende washirikishe wengine huko nje. Na hiyo imani ya mitume ndio mitume walianza kuhubiri nayo, na hiyo kazi mitume walioachiwa na Yesu ya kuhubiri Injili ndio hata leo, that is a mission of the church. Hiyo ndio kazi ya kanisa leo. Wewe na mimi ambao tumebatizwa, watu wengi huko ambao wanasio mafadha, sio masista, sio makatekista, wanasema hiyo sio kazi yetu. Kazi ya kuhubiri ni ya bishop, kazi ya kuhubiri ni ya father, kazi ya kuhubiri ni ya sister, kazi ya kuhubiri ni katekista. Wapi? Nani alikwambia? Kwa ubatizo wewe ni kuhani, wewe ni nabii na wewe ni mfalme. Umepewa mamlaka ya kuhubiri. Hata kama hutahubiri kwenye ukumbi ama kwenye pulpit, uko na nguvu ya kuhubiri kwa maneno na matendo yako. Maneno na matendo yako kuhubiri Kristo. Kristo alipowatuma mitume akawaambia waende wakahubiri Injili kwa mataifa yote. Huyo Kristo anakualika wewe na mimi leo tuende tuendelee na hiyo kazi aliyoanza ya kuhubiri. Kristo hayuko kaburini, amefufuka na amefufuka na ametutuma twende tuhubiri kwa mataifa yote, kwa watu wote, kulingana na Marko. Tuhubiri Injili kwa matendo yetu, na tunafanya hivyo kwa sababu, kwa namna gani? Kwanza kwa kupendana, kupenda watu wote bila mapendeleo. Upendo wetu uwe ni upendo thabiti, unconditional love. Tupende watu wote, sio tu wa Kristo, lakini tupende watu wote. Jambo lingine, tusameheane, ni Ukristo. Tunahubiri Injili kwa kusamehe wengine. Jambo lingine kuhubiri Injili ni nini? Kufanyia wengine matendo ya huruma, kutembelea wagonjwa, kusaidia maskini, kutembelea wale ambao wamefungwa, kuwaombea wale wanaopitia magumu, kupatia watu wengine matumaini. Na hasa wakati kama huu wa corona ni wakati mwafaka wa kupeana matumaini. That is, hiyo ni kazi ya Mkristo, kupea wengine matumaini. Wengine wako kwenye giza, ni kazi yako na yangu kuwatoa kwenye giza, na hiyo ni kazi ya kuhubiri Injili. Mambo mengine ni kufanya kazi ambayo inatupatia nguvu. Kama vile nimesema kupewe, kuna watu ambao hawana chakula na labda kwako kuna chakula, patia wale ambao hawana chakula chakula. Kuna wale ambao hawana mavazi, na wewe labda una nguo nyingi, zingine ni mpya utumii, toa, saidia watu, unahubiri Injili. Na ingine ni kuleta upatanisho na kukemea maovu. Kama ni mbaya ni mbaya, tunasema kama ni mbaya ni mbaya. Kama hongo ni mbaya, sema ni mbaya. Kama kupokea hongo ni mbaya, usiseme hongo ni mzuri, sema ni mbaya na usipokee na usitoe.
Hiyo ni kazi yako Mkristo. Watu watakutusi, watu watakuita wewe ni sijui ni kabonoki, sijui kanini, sijui wewe ni kemea maovu, kemea maovu. Kama maovu ni maovu, ni mabaya nyumbani kwako, kwenye kijiji, ni wajibu wako kama Mkristo. Na hivyo unahubiri Injili, na Injili unahubiri bila uoga wowote na kusimama imara na Kristo. Kwa hivyo Injili hii tumesikia siku hii ya leo, kama vile Simon Peter alivyosimama na kuhubiri mbele ya wakubwa bila uoga wakiwa na Yohane. Hata wewe na mimi tumeitwa kama mitume hao, tuko na Roho Mtakatifu ametushukia, na ni wajibu wetu twende tukemee maovu in the society na kusema, kuita ubaya ubaya, sio kubatiza ubaya ati ni mzuri, ni uzuri. Hiyo sio kazi ya Mkristo. Kwa hivyo mpendwa Mkristo, tumetumwa na Kristo aliyefufuka, twende tukahubiri Injili kwa mataifa yote kwa kutenda mema na kuishi kulingana na mafundisho yake, kupenda jirani na kumpenda Mungu, ambaye jirani Mungu anaakilishwa na yule mtu ambaye tunaishi na yeye. Huyo ndiye Mungu kwangu, kwa sababu sote tumeumbwa na mfano wa Mungu. Na kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu tuishi kulingana na maisha ya ubatizo wetu, kiapo tulichokula wakati wa kurudia ahadi zetu za wakati wa Pasaka tukisikilize. Na kesho tunapokuja kwa ibada ya misa, kesho ni sikukuu kubwa ambayo itakuwa ni Divine Mercy Sunday. Kwa hivyo ikiwa ni Divine Mercy Sunday, tutatafakari kuhusu huruma ya Mungu. Mungu alikuwa na huruma kubwa, na ndio sababu alimtuma mwanawe wa pekee hapa duniani akafa kwa ajili yetu. What a great lesson that our God has given us. Kwamba akatuma mwanawe wa pekee kwa sababu alitupenda sana, aje hapa duniani na afe kwa ajili ya dhambi zetu. Mwenyezi Mungu akusamehe siku zote za maisha yako, nami nakubariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.